Tukija kwenye swala zima aina au types za degedege ni zipi? Sana sana kwa watoto zipo aina nyingi. Kuna aina moja ambayo inaitwa degedege inayotokana na homa. Sawa, hii inaitwa febrile seizure kitaalamu, ambayo katika febrile seizure iko za aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa simple febrile seizure, kama ilivyo wenyewe ni rahisi. Na hii ni aina ya degedege ambayo inatokea kwa watoto mara nyingi ndani ya miezi 6 mpaka miaka 5. Na kwa hiyo katika hiyo simple febrile seizure yenyewe inavyotokea ni inatokea kwa nini? Hizi simple febrile seizures zinahusishwa, zinaweza zikawa kwa sababu mtoto ana maambukizi. Je, maambukizi ya malaria, ana maambukizi kwenye njia ya hewa, hiyo wanaita respiratory tract infection, ana maambukizi kwenye utumbo au njia ya chakula, gastroenteritis, na uambukizi katika njia ya mkojo, UTI. Kwa hiyo mtu akija na hii febrile seizures, hivi vyote vinatakiwa vifanyiwe vipimo ili kuwa ruled out. Na kama tulivyosema, hizi febrile seizures zinaweza zikawa ni za kigenetics. Kama kuna mtu kwenye familia ashawahi kupata hiyo shida ya febrile seizure, basi mtu mwingine anaweza akapata hiyo febrile seizure katika hiyo genetics yake, familia yake, tunasema first degree families. Aina ya kwanza tumesema simple febrile seizure yenyewe inaweza kutokea, ni aina ya degedege ambayo linaambatana na joto kupanda. Joto linapanda ghafla, linafika hadi nyuzi joto 39. Na hii degedege yake linadumu chini ya dakika 15 na linahusisha mwili mzima na linatokea moja ndani ya masaa 24. Na ndio maana hiyo ukimuuliza mgonjwa atapokupa historia yake atakwambia hiyo kweli ni simple febrile seizure. Tukija complex febrile seizure, hii ni aina ya degedege ambayo inaweza kaleta jeraha kwenye ubongo. Ni degedege ambayo inatoambatana na inahusisha sehemu fulani ya mwili wa mtoto. Mama atakwambia labda hajatokea mwili mzima, labda tu alikuwa na twitch mkono mmoja, na inadumu zaidi ya dakika 15 na inaweza kutokea zaidi ya moja ndani ya masaa 24. Na hii degedege ina uwezekano mkubwa sana wa kusababisha kovu kwenye ubongo ikiwa inajirudia rudia, ambayo baadaye inaweza ikaletelea hata kifafa kwa mtoto. Aina nyingine ya degedege, hii ni degedege lisilo na homa ambayo inaitwa unprovoked seizures. Hii haiambatani na homa na mara nyingi inaashiria uwepo wa tatizo katika sehemu ya inayosababisha electrical impulse za ubongo. Ule mtiririko wa ubongo kunakuwa na shida kati ya mawasiliano na seli za ubongo, na wakati mwingine kuwa inatokea kupita kiasi. Na degedege hili lina tabia ya kujirudia kwa watoto, na pia inahitaji kupata historia vizuri katika degedege hili kuhusiana na familia. Je, kuna katika familia yako kuna mtu au ukoo alishawahi kupata hiyo tatizo la degedege ambalo haliambatani na homa? Na vile vile ni muhimu kupinga viwango vya madini. Kama tulivyosema, kuna degedege linatokana na madini chumvi, sodium au sukari kwenye damu inakuwa ni nyingi au ndogo kupita kiasi, ambayo unasema hypoglycemia, mtu anakuja na degedege au amepoteza fahamu kabisa. Hivyo vyote na iwapo linatokea zaidi ya mara mbili ndani ya masaa 24, hiyo linaashiria mtoto anaweza akapata ugonjwa wa kifafa. Na tunazo aina nyingine za degedege ambayo hiyo inaitwa degedege linalotoka upande mmoja wa mwili, partial seizure. Hii degedege linalotokea upande mmoja wa mwili inaonyesha kwamba vile linatokea inaashiria kuna hitilafu upande mmoja wa brain, na hili linaweza ikatokea mbili, kuna la complex nalo na simple. Complex inamaanisha huyu mtu anaweza akapata degedege na asijue nini kimetokea baada ya hapo, na simple anapata degedege na akafahamu nini kimetokea baada ya hapo. Na hiyo degedege ya partial huwaga inachukua muda kama sekunde 10 mpaka 20, na wakati mwingine mtoto anakuwa akawa na uwezo wa kuongea wakati degedege linaendelea, kwa sababu ni upande mmoja wa brain ambao unaonyesha ndio una shida.